Okay, basi nipende kuwakaribisha tena watazamaji wangu, watu ambao mnanifuatilia, lakini pia wewe ambaye umefungua video hii hapa kwa mara ya kwanza, hujawahi kuniona, haujawahi kunifuatilia, ama hujawahi kunijua, haujawahi kujua video zangu ambazo natoa hapa, yani content ninazozitengeneza hapa, pia ni sawa. Sasa nimekuja na jambo muhimu sana, afu ni jambo zito na ni jambo zuri, lakini pia ni jambo baya. Leo nanipata kwa chaneli zote mbili. Kumbuka hapa YouTube una chaneli mbili, moja ya burudani, moja ya mafunzo. Ila wale wa chaneli ya burudani ambayo ni Teacher Sauti ya Sifa mnanipata, lakini pia wale wa SSTV Sauti ya Sifa mnanipata kwa hii video moja. Ndio maana nimeona niwatambulishe wote kwamba leo mnanipata kupitia chaneli zangu zote mbili. Kama kawaida hapo kwenye title au kuna cover photo au kuna kasha, umeona tumekuja kujifunza jinsi ya kutoa mkopo kwenye simu za mkopo. Yeah. Na tumaini kubwa au na uhakika kwa asilimia 99 hakuna mtu ambaye alishawahi kutoa content hii ya jinsi ya kutoa mkopo kwenye simu za mkopo, kwa sababu ni makosa, lakini pia haitakiwi, lakini pia watu hawawezi. Ila tu nimependa kuonesha kwamba ninao uwezo mkubwa, licha ya kuwa kwamba unayeniona mbele yako hapa anafanya mambo mengi sana, lakini nimeishia la nne. Sikudanganyi ndugu mtazamaji, sikudanganyi, nimeishia la nne. Sasa natamani tu kuwa mtu ambaye nafahamika sana, mtu ambaye ni maarufu sana, ndio maana najaribu kufanya mambo mengi sana, kama kuigiza nimeigiza, kuimba nimeimba, kuchekesha nimechekesha, mafunzo ndo kama haya natoa. Lakini leo nimekuja kwenye funzo hatari ambalo linaweza likaniweka hatiani, yani katika hatia, lakini pia linaweza kuniweka maisha yangu kwa mabaya, kwa sababu najaribu kupinga kampuni ambazo zinatoa mikopo ya simu kama vile Vodacom, Tigo, Samsung na zinginezo ambazo zinatoa mikopo, kwa sababu wewe utaenda kuchukua simu yako, lakini mimi nitakwenda kutolea huo mkopo ambao kila siku utakuwa unaweka bukubuku. Sasa unaweza kuwa unajiuliza tutakwendaje kutoa huo mkopo, nisiongee sana. Ni kitu rahisi tu, tutakwenda kutoa mkopo kwenye simu yako ya mkopo. Kuna masharti hapa na pia na vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kutoa mkopo kwenye simu yako ya mkopo. Sikutani. Sasa kigezo cha kwanza au masharti nitakwenda kukuelezea hapa. Cha kwanza kabisa, utahitajika kuwa na email ya simu yako. Kama ufahamu jinsi ya kupata email ya simu yako, nitakwenda kukuelekeza pia. Lakini pia cha pili, utahitajika kuwa na kiasi cha shillings ya kuanzia 35,000, ambayo hiyo utakuja kuniachia mimi, kwa sababu nafanya kitu cha hatari, lakini pia nafanya kitu ambacho sio simple mtu kukifanya. Ndio maana YouTube hapa, hii ndio video ya kwanza kuruka jinsi ya kufungua simu za mkopo zisiwe zina mkopo. Yaani wewe hata kama umeenda kuichukua leo, hakikisha kwamba haitokuwa na mkopo. Sasa hii ndio video ya kwanza, kwa hiyo ni kitu cha hatari sana nakifanya. Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia kwamba itahitajika uwe na email yako ya simu. Email ni nini? Email ni kitu ambacho hata simu yako ikipotea sasa hivi, ukienda polisi, ukienda pale polisi kuiulizia, watakwambia tunaomba email yako ya simu. Kwa hiyo kama una email, simu yako haitoweza kupatikana kabisa. Sasa takufundisha jinsi ya kugundua email ya kwenye simu yako, ambayo hiyo email utatakiwa unitumie. Lakini wakati unanitumia hiyo email, hakikisha kwamba umewasiliana na mimi, na ukishawasiliana na mimi nikupe namba ya kutumia kiasi cha shilingi 35,000. Siku zinavyozidi kwenda kiasi kinapanda, lakini pia chaneli hii, tuseme video hii ni ya muda mfupi kwa SSTV Sauti ya Sifa, pia kwa Teacher Sauti ya Sifa.
Ni video ya muda mfupi, haina muda mrefu kwa sababu ni kitu cha hatari, ni kitu ambacho kinakwenda kuniweka mimi hatiani. Kwa hiyo siwezi nikakifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo video hii hapa, kama usipochangamkia fursa sasa, utakuja kujutia baadaye. Utakuja na 35,000 pale inbox, ambapo wale wa WhatsApp tu ndo na chat nao. Usinipigie simu, usinitumie message ya kawaida. Twende WhatsApp. Ukifika WhatsApp ujitambulishe, unatoka wapi, mkoa gani, unafanya kazi gani, wewe ni nani. Alafu zenu kishajitambulisha hivyo, takwambia nitumie email yako pamoja na 35,000. Ila siku zinavyozidi kwenda inapanda mpaka 75,000. Umenielewa? Itapanda mpaka 75,000, lakini siku zinavyozidi kwenda huu mpango utaucancel kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya. Mpango huu mimi nimekuja nao kwa faida kadhaa. Nataka kwanza watu wanifahamu mimi ni nani, kwa sababu nimejaribu kufanya kila kitu lakini watu hawamjui Sauti ya Sifa. Sauti ya Sifa ndo mimi, na nadhani nitafahamika kwa kitu hichi hapa, japokuwa ni kitu kibaya na kitu hatari na akili hilo, lakini pia nataka niwaoneshe kwamba kila binadamu ana uwezo wake, kwa sababu mimi nimeishia la nne kiukweli, lakini hao ambao wameanzisha vitu hivyo wamefika paka level huko, yani wamemaliza elimu kwa asilimia kuanzia 95, lakini mimi tunaona nimepiga elimu kuanzia asilimia 5 hizo hizo. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba kila binadamu ana uwezo wake akilini. Wameenda chuo kikuu, sijui wamecomplete nini, wametengeneza mifumo zao, ila sisi ndo tunajua kuzitumia kuliko wao. Kwa hiyo sasa nakufundisha jinsi ya kupata email yako. Ukishapata hiyo email yako, ikopi vizuri, nitumie hiyo email. Ukishanitumia hiyo email, mimi taskani kwenye PC yangu hapa. Nikishaskani takupa maelekezo mengine utayafanya pia. Ukishayafanya itakuwa unyama, lakini hakikisha kwamba unatuma email yako pamoja na 35,000. Usitume bila kuongea na mimi. Ukituma itakuwa mbaya. Tuma uongee na mimi, namba gani utume. Sio unatuma tu kwa kuwa nimekwambia namba ya WhatsApp sijui kukutana ndio hii, unatuma tu ovyo ovyo. No. Namba ya WhatsApp ya kuchati na mimi ni 07 57 73 64 98. Tarudia 07 57 73 64 98. Hiyo ndo namba ambayo itakwenda wewe kukupa uwezekano mkubwa sana, yani uwezekano wa kufanyaje tuseme, uwezekano wa kwenda kufungua simu yako, kwa sababu namba hii hapo utawasiliana na mimi, ila ni kwa WhatsApp tu na sio inbox, wala usinipigie simu. Sitowasiliana na mtu kwa kupigiana simu, na mara nyingi nikishasema hivyo sipokeagi simu ambazo ni namba ngeni, napokeaga simu ambayo namba nimeisave. Kwa hiyo ni hivyo tu, njoo pale WhatsApp na email yako, lakini pia njoo na 35,000. Tuma email, tuma na 35,000. Mimi nitaskani huku email yako, lakini pia nitakupa na maelekezo mengine. Simu yako itakuwa free kabisa, utaitumia wewe mwenyewe unavyotaka kama kawaida. Sasa twende tukajifunze jinsi ya kuweka hiyo email au jinsi ya kupata email. Ni hivi.
Okay, basi sasa hapa tunakwenda kujifunza jinsi ya kupata email yetu ambayo itatuwezesha kuweza kuskani simu yetu popote ilipo na kuweza kufanya chochote kwenye simu yetu. Email ni ID, ID ni kitambulisho. Sasa utapataje hiyo email yako? Utaenda kwenye call, yani kwenye phone pale kwenye kujaza vocha au kuandika namba ya mtu, utaandika hivi: nyota leli 06 leli. Ukishaandika hivyo email zako zitakuja. Copy email zote hizi mbili, halafu zeni nisendie. Lakini wakati unasendi hizi email hakikisha unasendi na 35,000. Kama uamini usisendi. Kama uamini usisendi. Nadhani hapo utakuwa umenipata, ni umeshaelewa. Kama hauamini usisendi, sawa? Ehe, jinsi ya kupata email zako utarudia tena nyota leli 06 leli. Email zako zinakuja, utajaza nyota leli 06 zenu. Ukishamalizia na leli, email zitakuja moja kwa moja. Hizo ndo email za simu yako. Sasa ukishazipata zikopi sehemu fulani, Hakikisha unazikopi vizuri kabisa kwa ufasaha, unanisendia. Ukishanisendia unakuwa umemaliza. Wakati unasendi, wasiliana kwanza na mimi, utume shilingi 35,000, afu ukishatuma shilingi 35,000 basi tuma na email zako, mimi nitakuskania hapa, alafu zeni nitakupa na maelekezo mengine, utakuwa umetisha zaidi. Sasa basi nipende kusemaje? Nisipende kusema hivi kwamba mpango huu hapa ni mpango wa muda mfupi, muda si muda unaweza ukaahirishwa au nikaachana nao, kwa sababu ni mpango wa hatari, mpango ambao si mzuri kiukweli.
Okay, sasa fanya maelekezo hayo, email ndo utazipata kwa njia hii hapo. Ukishazipata njoo WhatsApp haraka. Video hii ni ya muda mchache na video hii inaweza ikafutwa tu hata na YouTube, lakini pia hata mimi mwenyewe naweza nikaifuta kwa sababu ni kitu cha hatari, ila nataka niwaoneshe tu kwamba kila mwanadamu, mtazamaji unayenitizama sasa hivi, kila mwanadamu ana uwezo wake. Hii hapa inaruka sasa hivi kupitia SSTV Sauti ya Sifa, lakini pia Teacher Sauti ya Sifa, channel mbili zote ya mafunzo pamoja na ya burudani. Sasa tukutane WhatsApp.